Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu bado Zari the Boss Lady. Unaambiwa kwamba kwa jinsi watu walivyo observe hii issue ambayo inaendelea huko mitandaoni. Bwana, hii issue bwana inayoendelea mitandaoni kati ya Zari, Diamond Platnumz pamoja na mrembo kutoka Ghana ambaye anafahamika kwa jina la Fantana. Watu wameiangalia hili swala na mimi pia nimelifuatilia kwa ukaribu kabisa kuanzia Netflix mpaka huko mitandaoni kwamba issue hii ikoje, inaendaje na nini hasa ndo tatizo. Ni kwamba tumenotice kwamba Zari bwana yupo katika wakati mgumu sana. Umeona? Lakini haya yote ni yeye, tunaweza kusema kwamba ndo amejiletea yeye mwenyewe haya matatizo, kwa sababu hii show bwana ni reality TV show au vipi bwana? Ni show ambayo inahusiana na maisha yao kweli ya uhalisia. Kwa hiyo kama kwa mfano vile Diamond alivyozaa na Zari, it means kwamba kule pia kwenye show ya Netflix ile ya Young Rich and Famous Africa ni kwamba kweli wanazungumziaga hilo swala kwamba Zari amezaa na Diamond, tuna watoto kadhaa na nini na vitu vingine kama hivyo. Yani ile history ambayo ipo kati ya Zari na Diamond pia wanai acknowledge katika ile show. Ukiachana na hilo, vile vile ni kwamba kitu kingine ambacho nimekinotice katika hii show ni kwamba mambo ya kwenye show ni vyema yakaishiaga huko huko kwenye show. Kwa hiyo kama vile tulivyoona kwamba Diamond bwana amepata chemistry na huyu mrembo Fantana ambaye ni msanii kutoka Ghana, wakabusiana wakamzungumzia pia Zari. Sema tu Diamond ni kwamba akamwaga mchele kwenye kuku wengi, kitu ambacho kimeonekana kama vile kimemdhalilisha kidogo Zari the Boss Lady na majigambo yake yote yale ya mitandaoni. Ni kwamba Diamond alisema kwamba Zari alikuwa anamng'ang'aniza Diamond wazae mtoto mwingine watatu. Umeona bwana, yani bibie Zari the Boss Lady alikuwa anamng'ang'aniza Diamond wazae mtoto mwingine. Baada ya hapo bwana wakapiga story nyingine na huyu Fantana, yani Diamond ndo kamwambia hivyo huyu Fantana, alafu baada ya hapo wakapigana mabusu ya kufa mtu pale, yani romance za hatari. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Sasa Zari hii issue kwanza kabisa naona wivu kwanza uka kick in, wivu wa mapenzi ukamgusa akajisikia vibaya, lakini pia vile vile ukizingatia na maneno ambayo ya aibu ambayo ameyasema Diamond kumuhusu Zari, hapo ndipo Zari alipocharuka. So ikasababisha Fantana na Zari wakagombana sana kwenye ile show, wakatukanana vilivyo kwa Kiingereza. Umeona bwana? Lakini baada ya hayo yote ni kwamba tulidhania kwamba yataishia kule. Sasa Zari akayaleta Instagram. Hapo ndipo alipoharibu. Zari akaandika ujumbe mrefu sana jana usiku kumsema vibaya Diamond na kumtukana sana bwana, na akamjumuisha mpaka Fantana. Sasa leo Fantana kaamka na Zari. Fantana sasa kaanza kumsema vile vile sasa Zari, na amezungumza vitu vingi sana kama alivyozungumza katika video zilizopita. Sasa baada ya hayo yote, muda wote huo Diamond yeye amenyamaza kimya, haja replay chochote. Sasa tumefuatilia wabongo na maoni ya wadau huko mitandaoni wanazungumziaje hili swala, ambapo Watanzania wanakuambia kwamba Zari anateseka kimapenzi na Diamond. Yaani Zari bado anampenda Diamond japokuwa ameolewa na yule jamaa kule, lakini Zari anampenda Diamond. Ni fedhea kweli kweli kwa yule mshikaji, lakini ndio hivyo, Zari anampenda Diamond. Sasa hapa kuna page hapa wameripoti kuhusiana na hilo, wameandika kwamba bwana, nimegundua kuna page hapa wamepost wakaandika kwamba Zari ameolewa lakini bado anampenda sana Diamond. Akaelezea hapa chini huyu jamaa ni mdau wa mitandaoni huko, ameandika kwamba nimegundua kuwa licha ya Zari kuolewa na Shakib lakini bado anampenda sana Diamond Platnumz. Kiukweli sijaona sababu ya Zari kuona wivu baada ya Diamond kulambana midomo na huyu dada anaitwa Fantana. Zari ameolewa na ana mume. Hivi unafikiri huyo Shakib amejisikiaje baada ya Zari kuona wivu kitendo alichofanya Diamond na Fantana? Isitoshe ile ni movie, kwa hiyo Diamond hakuwa na jinsi, ilibidi tu afate maelekezo ya director ili movie inoge vizuri. Ikumbukwe pia kwamba Zari anatakiwa aache wivu, atulie. Wewe tulia, umeshaolewa na Shakibu, tena ni kibenteni kabisa. Acha rafiki yako Fantana ale raha za denda. Wewe umemzalia Diamond Platnumz watoto, basi inatosha. Mbona Hamisa Mobetto, Tanasha na maex wengine wa Diamond hawajaona wivu? Tena Hamisa Mobetto jana tu alikuwa zake kwenye show ya Alkina Alikiba, anakula maisha hata habari hana. Umeona bwana, so hicho ndo kitu ambacho hapa huyu jamaa amekuja kukiweka mtandaoni. Lakini pia vile vile ni kwamba Kuna watu hapa wamekuja wameandika, bwana, kweli kabisa alichokifanya Zari sio poa. Kuna mtu anaitwa George Nicole amesema kwamba bwana, kiukweli wakina Hamisa hawana muda kabisa na vitu ambavyo Diamond anavifanya huko mitandaoni. Iweje Zari haya mambo ya mume? So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na pia vile vile huko mitandaoni kumekuwepo na battle ambayo imekuwa ikiendelea kati ya Zari na huyu Fantana. Ukiachana battle ya wao kutupiana maneno na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kumekuwepo na watu wanawacompare kati ya Zari na Fantana kwamba nani ni mkali zaidi. Umeona bwana, watu wanawacompare. Sasa ngoja nicheki hapa pia comment kadhaa. Kuna mtu mwingine anasema bwana da, bwana ngoja tu tuache, lakini kusema ukweli huyo Fantana ni mkali kweli kweli, huyo Zari ni kibibi sasa hivi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kiukweli mimi nipo kwenye upande huo huo wa Fantana, Fantana ni mzuri sana. Umeona, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba huyo Fantana na sugu. Kuna mtu anasema bwana, kumbuka kwamba huyu wa kushoto ana kalio original. Na Mondi ndo mambo yake. Okay? Yaani anasema kwamba huyo Fantana ana mwili wake ni original, lakini Zari tunajua kwamba ameenda kuongeza kwa plastic surgery. Na hata huyu Fantana pia amegusia hiyo topic akasema kwamba Zari anahangaika, kaenda kutengeneza shepu, kafanya ma plastic surgery mengi kiasi kwamba kitovu chake mpaka kimesogea pembeni. Umeona bwana, maneno hayo ambayo Fantana ameyasema kumhusu Zari the Boss Lady. Okay, ngoja tuendelee kucheki hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu anasema bwana Zari ni mzuri kuliko Fantana, alafu Fantana amefanana sana na Gigy Money. Kwa mtu anasema bwana, mbona Zuchu simuoni? Mbona Zuchu ndo mwenye mali lakini hazungumzi chochote, maskini ya Mungu. Kwa mtu anasema bwana kumbe, kuna mtu anasema kiukweli huyu Zari wala hana uzuri wowote kwa huyu dada. Huyu dada mbona ni mkali sana na bado umri wake ni namba D. Umeona bwana? So hizo ndo comment za wadau. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba Zari kiukweli angejua hivi vitu asingevileta mitandaoni kwa sababu sasa hivi anajizalilisha na anamzalilisha hata mwanaume ambaye amejitolea kumuoa, kwa sababu angenyamaza kimya yote haya yasingefika mitandaoni. Okay? Haya bwana, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mitandaoni, watu wengi sana bado wanalizungumzia hili swala na wanasema kwamba Zari asipoangalia hata yule jamaa ambaye amemuoa anaweza kakimbia, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi huko mitandaoni ni kama fedhea. Yeah, of course ni fedhea kwa sababu ukiangalia ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Zari bwana ameolewa, alafu yule jamaa kama amemuoa Zari, alafu anamuona Zari tena anaona wivu kwamba ex wake amembusu mwanamke mwingine kwenye show, ni vitu vya aibu sana. Yani ni vitu vya aibu sana. Wanaume wengi sana wangeshaondoka. Hata kama hela huna mnyamwezi ingebidi tu bounce, kwa sababu hivi vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni sasa hivi ni fedhea kwake. So hivyo ndo mambo jinsi yalivyo. Umeona eh? Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.